Mmetegua mtego siku ya leo baada ya miaka mingi.
Mimi nimekwambia huwezi kuniletea mpira mikorosho. Mikorosho siku zote ikipigwa na upepo inadondoka. Kwa mimi nilivyoona ananiletea pira mikorosho, nikamletea pira kifuru fumbi. Pira kifuru fumbi. Kwa wale wanaokijua kifuru fumbi, baba kikitimka katika mtaa, lazima mikorosho yote idondoke. Kakajifanya kananiletea, kanataka kuniuzia mimi eti korosho. Nikamwambia korosho zako kwa sababu haziwezi kulika. Subiri nikuletee pira lingine. Nikamletea pira linaitwa Baba Lingundi. Baba Lingundi likitimka mbele muonani ndani ya shamba la mikorosho. Kwa mimi nampa onyo huyu bwana mdogo. Anayemtuma blaza wake, nilisikia kwamba nilipata taarifa
Blaza yake nani?
Simbilisi, kwa sababu mwanzilishi wa timu ya Namungo na ndo mwanachama wa timu ya Simba. Hiyo utake usitake. Sasa tunamwambia aliyemtuma akamwambia blaza, wale watu wanapiga sindano hatari ndugu yangu. Kwa hiyo blaza, tarehe 30 kazi unayo. Ategeshe ta. Tarehe 30 lazima nimshone. Yeah, ategeshe ta. Tarehe 30 lazima nimtome naye. Hiki chumba cha matibabu, na sisi madaktari bingwa tunaendelea kuwatibu. Sasa tunasema chumba hiki dawa bado zinaendelea za kwinini bado zipo. Sasa zimebakia kwa blaza wake yule alokwenda kuzurura. Najua akitoka kule mimi najua kaenda kuzurura.
Kesho tuko kule.
Sasa nasubiri akirudi kule. Najua akirudi kule atakuwa amepigika kuanzia kwenye kichwa, mbavuni, kifuani. Kwa atakuwa na vidonda kila mahali. Kwa sasa mimi ni daktari wake, nitakuja kumtibu tarehe 30 kwa sababu sielewi sasa hivi TFF wanasubiri nini? Kwa sababu walisema Azam atatuzuia kuchukua kombe. Mwisho wa siku nimeligaragaza. Wakasema kwamba tutacheza mpaka tarehe 30. Wakasema Simba anaweza kutuzuia. Katikati akakaleta katoto kake. Sasa katoto kenyewe kamempoza blaza wake, kamechukua kombe ndani.
Katoto nani huyo? Katoto nani?
Kame nani? Kama sio katoto ka Simba, aka katoto ka Simba. Sasa katoto kenyewe kameingia kwenye chumba cha blaza yake, kamechomoa kombe, kameweka uani. Kwa mimi sasa hivi naona kama kuna kombe linanukia huko nje. Kwa sitotoka sasa hivi. Tarehe 30 wananchi naomba mchomoke mapema na tukalichukue kombe walivyo uani. Livyo limetolewa kwa nani? Kwa Simbilisi watumwa Mohamed.
Kwa hiyo mzee wa Utopolo, ishu ya ubingwa kama mmeimaliza vile eti.
Ndugu yangu, mpaka sasa hivi mimi nina pointi 17. Pointi 14. Kipindi hiko, yani Simbilisi inatakiwa acheze mechi 5 na zote ashinde, na zingine aje nifungie na mimi au na mimi nifungwe.
Kuna maajabu kwenye mpira mzee wa Utopolo.
Maajabu yatoke wapi? Kwa sababu Mayele alokatikisa magolikipa wote wa Tanzania, alobaki ni mmoja, ni yule Mbeya City mgonga mawe. Hey, Mayele nani yule Manula kashamanuliwa. Kila anayekuja na manuliwa tu. Sasa alisema huyu ndugu yangu alisema kwamba Mayele hawezi kutetema. Baba kaenda kamtetemea mbele yake Julio. Tunasema Julio, domo lomo lomo lako tuliza kabla hujaongea, tafadhali angalia mdomo wako umepiga mswaki, angalia. Matibabu bado yaendelea. Tafadhali anayefuata, nani anayefuata? Sisi kila mmoja tutaendelea kumtibu kwa dawa anayostahili. Sisi tukitaka tukipiga sindano moja iweze kukuponya tunaweza, lakini ukiona mbishi tunakupiga sindano mbili, tunakupiga dawa ya kwinini, tunakupiga ya malaria, tunakupiga na kukupima akili, inaonekana wewe akili zako sio nzuri, kwa sababu huyo Julio huyo, mimi na wasiwasi yule na malaria kichwani, kwa sababu haiwezekani amlinganishe Fiston Mayele na Lusajo. Jamani, Mayele ni hatari. Mayele dunia nzima akicheza sasa hivi watu wanatangaza kutoka Kiswahili wanatangaza Kiingereza. What is Mayele? Here we go! Old Trafford, sasa in Tanzania. Unaona, anatangaza Kiingereza, lakini wale ndugu zetu anakwenda boko, anapiga sako, magoli haya yanapatikana Kiamba mbuzi bombomu. Wai bwana, Yanga sio level ya watu wa kushindana na wale Simbilisi. Simbilisi wakae watulie, dawa yao tayari. Kama nilivyokueleza siku zote wanakwambia kikapu kinajieleza. Soma kapu hilo. Kapu la pointi 3 muhimu, alafu nakuja unageuza. Yanga tamu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kwa tayari tushampa chai, mkate ushayeyuka, umebaki roja roja tu. Kuishiria mbali, walete wengine.